Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ndugu yangu Muislam unayenitizama, hivi ndivyo dua inavyojibiwa. Vipi? Fatana na mimi hadi mwisho wa kipindi.
يا رب، لا تجعل سعادتي أو حاجتي بيد مخلوق من عبادك، ولا تجعل ضعفي أو انكساري إلا لك وحدك. يا رب، لا تحوجني لأحد، ولا تجعلني عبئا على أحد، واجعلني غنيا بك عمن سواك. يا رب، لا تريني عيبا في نفسي كرهته وبغضته في غيري، واجعلني ممن يرون عيوبهم ويصلحونها ولا يدافعون عنها.
Naam, ndugu yangu Muislam, karibu tena katika ukumbusho wetu. Hivi ndivyo dua inavyojibiwa. Kwa hakika twasikia watu wengi walalamika, mbona mimi miaka nenda miaka rudi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haijibu dua yangu. Au mwingine utamsikia, mimi naomba nikiomba lakini napata sicho. Ndugu yangu Muislamu, hivi ndivyo dua inavyojibiwa. Vipi? Maneno haya sio kwamba ni maneno yangu haya ambayo kwamba nitakayoyazungumza ya kuonyesha vipi dua inavyojibiwa, bali ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyosimuliwa na Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Ndugu yangu Muislamu, kujibiwa dua kuna sampuli tatu. Sampuli tatu ya kujibiwa dua. Sampuli ya kwanza, pindi unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala dua kama ile unayoiomba anakuwa ni mwenye kukujibu. Ikiwa ulikuwa unataka mume wa kheri, Allah anakuletea mume wa kheri. Ikiwa ulikuwa unataka mke wa kheri, Allah anakuletea mke wa kheri. Sampuli ya kwanza hiyo ya kujibiwa dua ni kwamba unapoomba Allah subhanahu wa ta'ala anakujibu pale pale ile dua ambayo kwamba uliiomba. Sampuli ya pili, unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua fulani, Allah hawi ni mwenye kukujibu ile dua. Mathalan, tuseme ulikuwa unaomba wataka gari, Allah subhanahu wa ta'ala asiwe ni mwenye kukujibu dua kama ile na kutokujibu dua yako tayari pia ashajibu hiyo dua. Vipi? Waomba kwamba wataka gari, lakini Allah subhanahu wa ta'ala allamul ghuyub, yuwajua kwamba ukilipata lile gari haitakuwa na kheri kwako wewe. Waweza ukaendesha ukapata ajali ikawa ndo mwisho wa dunia yako. Uombe kitu Allah asikupe, hii tayari ashakujibu. Kwa hivyo unapoona kwamba dua yako haikubaliwi, ndugu yangu mtazamaji, fahamu ya kwamba Allah tayari ashaijibu hiyo dua yako, hakukupa kwa sababu yuwajua kile unachokiomba hakitokuwa na kheri kwako wewe, ndio maana hakukupa. Hii ndio sampuli ya pili ya kujibiwa dua. Ama sampuli ya tatu, ndugu mpendwa mtazamaji, unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo fulani, basi Allah subhanahu wa ta'ala lile jambo ambalo kwamba unaloliombea asiwe ni mwenye kukujibu au asiwe ni mwenye kukupa kile ambacho kwamba unachokitaka, lakini akakupa peponi kile unachokiombea hapa duniani. Allah asiwe ni mwenye kukupa, bali atakuwa ni mwenye kukupa Pindi ambapo kwamba atakapokuwa ni mwenye kuingia peponi. Hii ndio sampuli ya tatu ya kujibiwa dua. Ndugu yangu unayelalamika kila siku, mbona dua yangu haikubaliwi, mbona ninapoomba kitu fulani sipati, fahamu ya kwamba hii ndiyo sampuli tatu ya kujibiwa dua. Ya kwanza, unapomuomba Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa hapo hapo. Sampuli ya pili tumesema ni kwamba unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala asiyo ni mwenye kukupa kile unachokitaka, kwa sababu Allah anafahamu ya kwamba kile unachokiombea akikupa itakuwa si kheri kwako, itakuwa ni shari kwako ukikipata hicho unachokitaka. Ama ya tatu, unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah asikupe hapa duniani, bali akupe yaumul kiyama, siku ya kiyama, yaumul akhirah, au ni mwenye kukupa peponi. Allah tujalie ni wenye kuingia peponi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Allah, endelea kumwomba Allah. Ukiona kile unachokiomba hupewi, basi mshukuru Allah. Huenda Allah amekuepusha na shari kwa kile ambacho kwamba unachokiombea. Mpaka hapa tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair, barakallahu fikum.